Kitabu cha Al-Amin Al-Hajj, Al-Amin Al-Hajj. Kadhalika Fadlu al-Ilm cha Muhammad Arsalan na Miftahu Dari Saada pia huongezewa katika vitabu hivyo. Cha nani hicho? Cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, na vinginevyo. Adabu al-Ulama wal Mutaallimin cha Hussein ibn Mansur, Qanun at-Ta'wil na vinginevyo. Vitabu viko vingi vingi sana. Haya, kwa hiyo mtu anataka faida atarejea vitabu hivyo, ataangalia adabu za talabil ilmi au talibil ilmi, atapata faida katika safari yake ya ilmu. Lakini jambo kubwa la kwanza ambalo baada ya utangulizi huu na maelezo haya awali, jambo ambalo anatakiwa talibul ilmi alijue kwenye nafsi yake kwanza. Usipolijua hili utapata tabu katika safari yako ya kusoma. Ujue ya kwamba ilmu ni ibada, ilmu ni ibada, ili watakiwa ulijue. Bali min ajalli libadat, ni katika ibada zilizotukufu zaidi, wa afdaliha, na katika ibada zilizokuwa bora zaidi. Bali ni katika vitu ambavyo ikitajwa jihad hutajwa ilmu, ni kasimu ya jihad, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba haiwezekani kwa waumini kutoka wote, kutoka waumini wote haiwezekani. Basi kingetoka katika kila kundi miongoni mwao kikundi kidogo, kingetoka katika kila kundi kubwa miongoni mwao kikundi kidogo, liyatafaqahu fi ddin, ili wakajifunze dini, wakajifundishe dini. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, kisha wawaonye jamaa zao pindi watakaporudi kwao, la'allahum yahdharun, huenda wao wakamcha Allah wakatahadhari. Anawakusudia lile kundi lenye kubaki ndio liyatafaqahu fi ddin. Hapa kuna maana mbili na kila mara tunaeleza. Katika miongoni mwa maana zilizotajwa ni kwamba huko kwenda kupigana jihadi haiwezekani Waislamu wote wakatoka wakenda huko. Haiwezekani Waislamu wote wakatoka kwenda kupigana jihadi fi sabilillah. Litoke katika hawa, litoke kundi miongoni mwao, alafu kibaki kikundi pale, kikundi kile kijifunze dini. Au kadhalika haiwezekani, katika maana nyingine haiwezekani Waislamu wote wakatoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujifundisha ilmu. Litoke kundi miongoni mwao liende kwa Mtume likajifundisha ilmu, kundi jingine libaki, kisha lile lijifundisha waende warudi wakawafundishe wenzao pindi watakaporudi kule kwao. Na katika kuthibitisha kwamba ilmu ni katika ibada zilizokuwa njema ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkusudia yeye kheri, amemtakia yeye kheri, basi humfundisha katika dini, akawa anajua ilmu, ana ilmu huyu ni mtu ana kheri. Kwa hiyo faidha raaita, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharhi yake ya kitabu hiki akasema, faidha raaita anna Allah manna alayka bihadha fastabshir khaira bi anna Allah ta'ala arada bika khaira, utakapoliona hili kwamba wewe amekuneemesha Allah kwa kheri hii, basi wewe pata bishara njema Pata bishara ya kheri kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekutakia kheri wewe. Watu wakuvuta huku utoke katika talabul ilmi, wewe bado umeng'ang'ania. Jambo la kutafuta ilmu ni sahali kwako, pamoja na ugumu wa mambo ujikuta kwamba umesogea katika sehemu ya ilmu. Ukijiona uko katika hali hiyo, fastabshir khaira, pata bishara ya kheri, bi anna Allah ta'ala arada bika khaira, kwa kwamba Allah aliyekuwa ametukuka amekutakia wewe kheri. Na amesema al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahhat niyyatuhu, elimu hailingani na kitu chochote katika mambo ya kheri. Elimu ya kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hailingani na kitu chochote katika mambo ya kheri kwa yule ambaye nia yake ni njema, nia yake imekuwa ni sahihi. Liman sahhat niyatuhu. Qalu wa kaifa tasihhu an-niyya ya Aba Abdillah, watu wakamuuliza vipi inasihi nia ya Aba Abdillah? Maana umezungumza maneno makubwa kwamba ilmu hailingani na kitu chochote katika mambo ya kheri kwa mtu ambaye nia yake ni sahihi. Sasa akaulizwa Abu Abdillah Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani, aulizwa vipi tasihi nia ya Aba Abdillah? Qal yanwi raf'a al-jahli an nafsihi wa an ghairihi. Ni mtu pale anapokuwa anasoma anatafuta ilmu, nia yake ananuia kujiondoshea ujinga kwenye nafsi yake, kwamba mimi sitaki kubaki kuwa mjinga, nataka niijue dini yangu kiundani zaidi, bil adilla, kwa dalili, lakini pia nikishajua niwafundishe wenzangu. Nia yako ikishakuwa namna hiyo, basi ujue kwamba ibada hiyo ulionayo hailingani na ibada yoyote. Ibada zote mpaka shahadatan, kalima ya tauhid, sharti yake katika sharti yake, sharti ya mwanzo kabisa ni alilmu. Sasa kitu gani tena kinabaki? Swala, lazima uwe na ilmu ya swala, bila shaka inafahamika hiyo. Ni katika mambo ambayo yanafahamika kwa dharura katika sheria. Ndio maana ikasema alilmu ibada aslu al-usuli fi hadhihi al-hilya, bali wa likulli amrin matlub ilmuka bi anna al-ilma ibada, msingi wa misingi yote katika hilia hii, bali kwa kila jambo lenye kutakiwa ni kule kujua kwako kwamba elimu ni ibada. Sasa hapa tunakosea watu wengi sana. Watu wengi wanakuwa wanateleza katika jambo hili, wanajalia ilmu shar'i ni kama kazi hivi, ni ajira, ni utukufu, ndio njia ya kupata dunia. Yani hawaoni kwamba ilmu ya kisheria ni ibada. Kama hili halijakita katika moyo wako, utataabika sana, kwa sababu utataka kuifananisha ilmu ya shar'i, al-ilmu shar'i na vitu vingine, na si sawa. Na hili ni tatizo limewakumba Waislamu wengi kabisa. Wataka kulinganisha hii al-ilmu shar'i na mambo ya kilimwengu, bali wakafadhilisha juu yake. Si kulinganisha tu, wataka kufadhilisha juu yake. Akaonekana yule aliyejifunza katika ulimwengu ni mtaalamu tena zaidi kuliko huyo ambaye amejifunza elimu ya sharia. Qala Allah wa qala ar-rasul. Kama watoke wasomi, ikiwa wewe umesoma naye ni msomi katika dini, msomi gani wewe? Sisi tunataka wasomi bwana, maprofesa waliobobea katika mambo, katika elimu za kilimwengu, lakini watasifiwa hapo, tafiti zao zitasifiwa, kazi zao, tungo zao, kazi na juhudi walizozifanya, akili zao na maarifa yao, watasifiwa hapo. Wewe uliyedumu kwenye kusoma ilmu, kwanza wajidharau wewe mwenyewe, jambo la kwanza, na wewe ukajiunga katika wenye kumsifu huyo profesa fulani.
Ambaye tahara yake haijui, hajui atajitaharisha vipi. Lau apata janaba atakiwa ajitaharishe, hajui tahara ya suruali yake. Lakini kwako umeona ni mtu wa maana sana. Kwanza anza kujidharau wewe mwenyewe na hatusemi kwamba ufanye kibri, utakabari juu ya watu, la, lakini kumuona kwamba yule kapewa kheri kubwa, natamani mimi ningepewa mfano alichopewa fulani. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun, tutamani sisi tungepewa mfano wa yale yaliyopewa Qarun. Si walisema hivyo watu wa Musa? Ndio kulizungumza jambo hili, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Tutaja aya hizi na maafa yaliyojitokeza katika baadhi ya khutba tulitaja siku za nyuma huko. Kwa hiyo watu wanaweza wakafadhilisha elimu ya kilimwengu, bali pengine wewe kule kujua kwako vizuri lugha ya Qur'an, lugha ya Kiarabu, si Uarabu kwamba lazima uende na vile Waarabu wali, la, wajua ile lugha ya Qur'an na lugha ya sheria, kwa sababu kitabu Allahi wa sunnatu rasulihi wa kalamu ahli ilmi, shuruhati za Qur'an, yani na ahadith, tafsiri za Qur'an na shuruhati za hadithi, vitabu vya fiqh, vyote vimekuwa ni mudawana kwa lugha ya Kiarabu na misingi madhubuti kabisa, na kuna maneno mule na kuna mafumbo, kuna rumuzi, kuna kadha. Wewe ukawa wafahamu na ni mahiri juu ya hilo, lakini kwa sababu hujui Kifaransa ukajidharau, ah, mimi sijui Kifaransa, unajua mimi mjinga, na watu wakakuona wewe mjinga kweli. Au hujui Kiingereza, ah, sheikh hata Kiingereza hajui, na wajiona ni dhaifu kabisa mbele za watu, mimi sijui Kiingereza. Lakini wale wakafadhilisha kwamba mashallah, yule si mchezo bwana. Watu wakalikweza lile jambo likaonekana kubwa, na wewe ukajidharau. Tumepoteza muda bwana sisi kusoma tu madrasa, tumesoma dini, tumepoteza muda. Wajidharau, watamani lau ungekuwa wajua kama fulani na hiki kilichokuwa nacho angepewa yule. Yote haya yanatokana kwa sababu hujui kwamba hii ilmu ni ibada, kiasi ambacho wafikia hadi ya kuidharau nafsi yako kwa kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekuneemesha kwa neema kubwa kabisa, lakini kwa sababu ya upumbavu wa nafsi yako na kukosa kufahamu neema ulionayo uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wajidharau. Kwanza jua dini yako, ndio kitu cha kwanza kabisa. Mjue Mola wako, jua vizuri kabisa kitabu cha Allah wakijua vizuri, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wazijua vizuri, fiqhi katika sheria katika dini waijua vizuri, lugha iliyokuja katika misingi ile ya kisheria, lugha ya Qur'an na hadithi waijua vizuri, na una bidii katika hilo. Alafu ukishapata muda sasa jifundishe lugha nyingine, jifundishe hicho Kizaramu, Kindengereko, Kidigo, Kisambaa, Kizigua, Kiingereza, zote zile lugha nyingine zote za kawaida tu, Kiingereza, Kichina, Kijapan, jifundishe kama wapata muda huo, kama umri unakuruhusu. Kifaransa jifunze tu, lakini kwanza jua hiyo. Hakuna anayeswali Kiingereza hapa wala Kifaransa. Tuseme haya hatutwezi yale kwamba yale hayafai, la, usiwe mpumbavu wa kuwafuata watu kuona kwamba wale wamepewa kitu cha maana sana kushinda hicho ulichopewa wewe ukakidharau. La, hiki kilichopewa wewe ni kikubwa, wewe kithamini, kwa sababu hiyo ni dini, na watu wengine wapate wivu wa kuiga wewe katika hilo. Kwa hiyo kulifahamu hili ni hatua muhimu sana, kujua kwamba ilmuka bi anna al-ilma ibada, hiyo ndio aslul usuli katika kitabu hiki. Na ndio maana kuna baadhi ya ulama wanafika kusema al-ilmu salatu sirri wa ibadatu al-qalbi, elimu ndiyo swala ya siri na ndiyo ibada ya moyoni. Katika maelezo, katika nukuu anaonyesha kwa maneno haya yametajwa na al-Imamu al-Munawi Rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Faidhul Qadir. Sasa ikiwa ilmu ni ibada, ibada ina sharti zake, na miongoni mwa masharti ya ibada ni ikhlasu niyyati lillahi ta'ala, ni mtu kuwa na ikhlas katika nia, kutakasa nia yake, nia yake ni lillahi rabbil alamin. Faluadhin almuadhin. Katika masharti muhimu ya ibada, na kila mara sisi tunasoma mambo haya kwamba ili ibada iwe ni makbula, yenye kukubalika inda Allah azza wa jal, lazima mwenye kuifanya ibada hiyo awe ni mukhlis lillah, lazima ipatikane ikhlasu niyyati lillahi azza wa jal, kwa sababu ya kauli yake Allah subhanahu, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, kuitakasa nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kauli ya Allah al-Maula jalla wa ala aliposema, na wao hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye katika dini, hali ya kumfanyia ikhlasi katika dini. Ndicho walichoamrishwa watu, mnapofanya ibada fanyeni kwa ikhlas. Ala lillahi ad-dinul khalis. Kwa hiyo fanyeni ikhlas katika ibada, ndilo waliloamrishwa watu. Bali hadithi innamal a'malu binniyat iko wazi katika hilo. Kwa hiyo man faqada fa in faqada al-ilmu ikhlasan niyya, elimu ikikosa elimu ikhlasi ya niyya, intaqala min afdali at-ta'at ila ahatti al-mukhalafat, elimu itahama sasa kutoka katika ibada iliyo bora zaidi kwenda katika matendo duni kabisa yenye kukhalifu sheria. Ilmu itakapotafutwa au mwenye ilmu akiwa hana ikhlasi katika ilmu yake, mwenye kuitafuta kwake, mwenye kuisomesha kwake, hana ikhlas, basi ilmu inabadilika kutoka kwenye ibada iliyo bora kabisa yenye fadhila kwenda katika mukhalafa ulio chini kabisa na ulio duni. Wala shay'a yuhattimu alilma mithlu riyai, na hakuna kitu ambacho kinaivunja ilmu mfano wa riya. Riya shirki, riya ile ya shirki, au riya ikhlasin, au riya ya ikhlas. Wa mithlu tasmi', na mfano kutaka kusikiwa na watu, bi an yaqul mutasammi'a alimtu wa hafiztu, kwa kule kuwa anasema hali ya kutaka kuwasikizisha watu, watu wamsikie yeye, wamzungumze kwamba mimi nimejua hiki, nimehifadhi hiki. Sasa hili ni balaa. Ukikosa ikhlas utaanguka kwenye ria. Kwa hiyo ni wajibu kwa mwenye ilmu kulazimiana au kupambana kujitakasa na vitu hivi ambavyo vitapelekea kuharibu nia yake. Mfano wa vitu hivyo kahubi dhuhur, mtu kupenda kuwa juu, kujikweza. Na hili ni jambo pengine mtu akawa ni rahisi kumtuhumu nalo mwingine, kumbe analo yeye. Ramatni bidaiha wansallat, kama wanavyosema, pendo kubwa, kumbe yeye. Kila mmoja kwenye nafsi yake, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu ni mtambuzi wa nafsi yake, bali mwanadamu kwa nafsi yake, mwanadamu kwa nafsi yake ni mtambuzi mno, anaijua vizuri nafsi yake. Usitupe lawama kwa mwingine, lawama ambayo wewe uko nayo, jambo ambalo wewe uko nalo. Sasa hubu dhuhur, kupenda kudhihiri, kuwa juu, watafawuqi ala alaqran, na kuwashinda, kuwa juu ya wale mahirimu wako, watu wenye walio katika rika lako kiilmu, kiumri. Wewe unachokifanya wataka wewe uwe juu yao, uwe asayidul mutaa kwa wao. Alqawlu qawluk, kauli ni kauli yako tu, hakuna mwingine.
Ni hubu dhuhur. Nataeleza hapa tofauti ya mambo haya mawili, mtu kupenda kujikweza na kupenda kuwa watu awe juu ya watu, na baina ya watu kumkweza yeye kwa sababu ya elimu aliyonayo. Ni vitu viwili tofauti, ni vitu viwili tofauti. Huyu apenda apigania ukubwa, awe mkubwa yeye juu ya wenzake, ndio anaopigania. Yuko tayari kuua, yuko tayari kuiba, yuko tayari kudhulumu, yuko tayari kwa lolote, lakini apate ukubwa. Ni tabia moja mbaya sana, na tabia mbaya hii yazalikana kwa kukosa ikhlasi katika ilmu, na mashakili mengi yanapatikana katika ulimwengu, baina maduati, baina mudarrisina, baina ya kadha, katika tawaifu zote. Mushkeli huu unapatikana kwa sababu ya jambo hili, watu kupenda kujikweza. Ah, mbona fulani hivi, mbona fulani hivi, takuwaje bwana? Ah, haiwezekani. Akafanya makri, akafanya kadha, akafanya kadha, ili mradi awe juu ya wengine. Wallahi, ukiwa na tabia hiyo huwezi kufanikiwa, hutafanikiwa hata siku moja. Kwa hiyo talibul ilm aitazame nafsi yake. Ukitaka kufanikiwa, achana na tabia hii. Fulani kafika pahali fulani, ngoja nami, ukafanya makri sasa, badala ya kupita njia za sawa za wewe kusoma na kusomesha na kujipamba na adabu za ilmu na kila kitu, kufanya ikhlasi katika amali, wewe wapambana na zile njia au wapambana na mambo fulani ya kilimwengu ili ufike alipofika fulani, utaanguka, hutafika hapo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewanyanyua waja wake na si mtu mwingine, si watu. Watu hawana uwezo wa kuwanyanyua watu wengine, na watu wakikunyanyua hao hao ndio watakaokubwaga. Hawana uwezo kukuweka juu hata siku moja, watakunyanyua alafu watachoka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala la yamallu hatta tamallu, Allah hachoki, na kila unavyonyenyekea kwake na kuwa mukhlis kwake ndivyo anavyokunyanyua. Hivi hiyo ndio ada na ndio sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Lakini utaka kupitia watu, utaka majority, utaka kadha, utaka kadha, ndio wakunyanyue. Watakunyanyua, watachoka, watakubwaga. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hachoki, hachoki Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna wa kumshinda yeye. Kwa yule atakayenyanyuliwa na Allah hakuna watu wa kuweza kumbwaga. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya kuwa huyu anyanyuliwa na huyu ajinyanyua, ajikweza, au huyu ataka watu wamkweze, wamnyanyue kinguvu. Kwa hiyo hakuna hii nasaha tunasihi nafsi zetu na sote tulabul ilm, hakuna kitu kibaya katika maafa mabaya kabisa na mabalaa mabaya kabisa yanomkumba mtu katika elimu yake kama hubu dhuhur watafawuq ala alaqran, mtu kupenda kuwa juu na kujikweza juu ya mahirimu, waja'alihi sulaman liaghrad, na kuifanya ilmu kuwa ndiyo ngazi ya kufikia malengo. Una malengo yako wewe, nitafanya hivi, nitasoma hiki, nitahifadhi hiki, nitafanya kile, nitafanya kile, alafu nitapata hiki, wataingia tu wenyewe hapa, nitapata hapa. Ikawa wewe una aghrad wa a'rad, na kuna a'rad unazozitaka, mata'u alhayati dunya, unataka aradha hadha aladna, wataka starehe na vitu vya huu ulimwengu tu. A'rad ni jamu ya aradh hapa, na sio aradh jamu ya irdh. Wewe unataka a'rad. Akataja akasema min jahin, kama vile cheo, Kumbe wasoma ili upate cheo, upate ukubwa. Fulani tu amekuwa mkubwa, ngoja na mimi nisome nipate ukubwa na mimi nipate cheo. Na haya yanatokea sana watu wanaosoma, na hasa katika nchi mbalimbali, watu wakizingatia mashahada na kadha wa kadha. Kwa hiyo kuna cheo fulani huwezi kupata mpaka kwa shahada fulani na cheo fulani. Kumbe ile bidii yako yote wewe wataka ufike hapo kwenye hicho cheo. Ufanye kwamba hii ni njia ya kupata elimu zaidi, bali hii ni njia ya kufikisha kwenye cheo. Pengine imeainishwa kwamba mtu hawezi kuwa kadhi katika mahali hapa ila awe na digrii moja, shahada ya jamia, shahadatun jamii. Kwa hiyo wapambana upate shahada ya jamia, si ile elimu. Wapambana ufaulu ili upate shahada ya jamia, upate kuwa kadhi, ili upate mshahara mkubwa. Mara wazunguka huko huku, anapata majesteri, upate kuongezwa mshahara mwingine. Allah anajua, anajua unachokitafuta na kwa lengo gani, anajua. Bali hata kama bila ya shahada, lakini lengo lako ni hilo la kupata cheo, basi wewe ushaangamia katika elimu yako. Au malin, au kwa ajili ya kutafuta mali, au taadhim, au kuadhimishwa, au sum'atin, au kusikika kwa watu, wataka watu wakusikie, au talabi mahmada, au kutafuta sifa. Wasoma sana wewe, ulali usiku kucha, utafuta sifa, watu wakusifu. Kumbe yule si mchezo yule bwana, kahifadhi kweli kweli bwana, ana akili kweli kweli, kumbe utafuta sifa, watu wakusifu. Kama tabia kama hii ni katika tabia zako, huwezi kufanikiwa katika jambo la ilmu. Au sarfi wujuhi nnasi ilaika, au kuzipondosha nyuso za watu kuzielekeza kwako, watu wakutazame wewe. Kwa nini umemtazama fulani na mimi pia nipo? Watu wakutazame. Ikiwa ni moja katika tabia zako, hii ni katika zile tabia zako, basi huwezi kufanikiwa kwa sababu umekosa ikhlas. Kwa sababu wewe umekosa ikhlas. Fa inna hadhihi wa amthalaha idha shabat an-niyyata afsadatha, mambo haya na mfano wake yakichanganyikana na nia yanaiharibu nia. Wa dhahabat barakatul ilmi, na inaondoka baraka ya ilmu. Nataka myazingatie sana maneno haya. Ayuha tullabu, ayuha tullabu ilmi, ya talabata ilmi, yazingatieni sana maneno haya. Nia, mambo kama haya yakichanganyikana na nia yako, basi ujue yataiharibu nia. Wa dhahabat barakatul ilmi, na itaondoka baraka ya ilmu. Fa inna hadhihi wa amthalaha idha shabat an-niyata afsadatha wa dhahabat barakatul ilmi. Hakika mambo haya na mfano wake yatakapochanganyikana na nia yataiharibu nia, yataifisidisha nia na itaondoka baraka ya ilmu. Walihadha yataayanu alayka an tahmiya niyyataka min shawbi al-iradati lighairi llahi ta'ala, na kwa ajili ya jambo hili italazimu juu yako kuihami, kuiwekea wigo, kuihami nia yako na mchanganyiko wa makusudio ya asiyekuwa Allah. Ikawa wewe makusudio yako kuna mwingine unayokusudia, kuna kitu kingine kisichokuwa Allah ndicho unachokikusudia. Bal watahmil hima, bali unatakiwa uhami ule mpaka, wigo wako uhami, pasiingie kitu kama hicho, sheitani asije kukuchezea. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man taallama ilman, mwenye kujifundisha elimu ambayo mimma, katika zile elimu ambazo yubtagha bihi wajhu Allahi, hukusudiwa hutakiwa kwa elimu hizo wajhi wa Allah, la yataallamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya, akawa hajifunzi katika elimu hiyo isipokuwa kwa ajili ya kupata vitu vya kidunia, kahubi dhuhuri watafawuq ala al-aqrani waja'alihi sulaman liaghradin wa a'radin min jahin au malin au ta'dhimin Au sum'atin au talabi mahmadatin au sarfi wujuhi nnasi ilayhi, akawa lengo lake ni vitu hivyo. Lam yajid arfa aljannati yawma alqiyama, hakusema la yadkhulu aljanna, asema lam yajid, hatapata arfa aljanna, harufu ya pepo, yawma alqiyama, pepo pia hatainusa harufu yake, kwa sababu yeye ameifanya ilmu kuwa ni ngazi ya kutafutia ulimwengu wake. Leo tutaishia hapa, kwenye majlisi nyingine insha Allah tutaendelea na nukta hii muhimu. Leo tumeona kwamba ilmu ni ibada, na katika ibada ni katika ibada bora, na ibada ili iwe ibada ya sawasawa ni lazima ikhlas. Ikikosekana ikhlas, amali imeharibika. Kwa hiyo wewe istafti qalbak, unatakiwa utazame moyo wako sana. Kitu gani kimekuleta katika maahadi hii? Ni kutafuta ilmu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya baba? Kwa ajili ya mama? Au kwa ajili ya ukoo? Kwa ajili ya kushindana na fulani kwa mahali fulani? Kwa sababu umeahidiwa jambo fulani katika mambo ya kilimwengu? Kama ni hivyo, bado nafasi unayo, irekebishe nia yako. Jaalia kwamba nia yako katika hili ni lillahi rabbil alamin. Lengo lako ni kuondosha ujinga kwenye nafsi yako na kuondosha ujinga Waislamu wenzako wengine wanaotaka kujifunza, na lengo ni kufanya i'la ya kalimati llahi subhanahu wa ta'ala. Hilo kama waliweza, basi wasil masirataka fil ilm, wa illa fala tata'anna. Kama waliweza hilo, endelea na safari yako ya kutafuta ilmu, na kama hilo huliwezi, basi usitaabike, usipate tabu ukawa wahangaika, mara enda huku kuna sheria hizi, nidhamu hizi na hizi, ukapata tabu hapa. Ziko kazi nyingine za kufanya za kusubiri watu kama wewe, kafanye. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.